To yet another episode of the Chama Show. As you know, this month focus yetu ni investment. It's not enough that kwa chama mumesave. Na hizo savings mnafanya nini? What are your investments? Na leo tuko na stories zingine moto moto. Like for me, leo nataka nitembelee wase wa boda. So I know a lot of the times tukisikianga tu mse wa boda una kitu chenye unafikiria ni hey, hawa wase wanakuanga rowdy, sijui nini. Unajua like hizo madrama zote. But did you actually know that having a chama within bodas inawafanya wakuwe na structure? And I'm going to be talking to some people who not only were they boda boda riders, walikuja na chama wakafanya, apart from being boda boda riders, waka own boda zao, and apart from ku own, hata saizi wana employ watu wengine. Can you imagine? Na wewe unatuchoreaje leo, Steve?
Uko fiti Usha?
Niko fiti sana.
Pia mimi niko fresh sana.
Ehe.
Now today I'm gonna go and meet some people who are at their lowest moments. Mwekuwa chini kabisa, mpaka unadhani even the world has forgotten you.
Si ndio?
I'm going to meet these street kids ambao walikuwa chini kabisa. Now somebody came na aka offer a hand, a helping hand, akawapatia opportunity, and now these street kids now wako na mashini wanaweza kufanyia concert. What do I mean? Wanaweza kuja wachukue wafanye ruracio yako, wafanye birthday yako.
Ehe. Allah.
They can hold any type of a concert because walishikana kama chama pamoja and somebody saw an opportunity in their mind.
What do you mean?
So umekaa chini unadhani eti mambo iko chini sana. You can stand in a position in a chama and somebody can see you na wakushikilie utoke tukiendaga.
Eish, kabisa hiyo ni inspirational sana.
Yeah.
I can't wait to see that.
Kabisa.
So leo tuko na story moto moto, do not change the channel. Na kama pia wewe uko kwa chama, mungependa mtu invite tukuje tufanye story yenu, or if you have any question kuhusu chama, remember we are very happy kujibu maswali yenu. Just SMS the word chama to 22845 na tutafurahia sana kujibu maswali. Pia mnaweza kutufikia kwenye mtandao at Facebook, at Twitter or on Instagram at the Chama Show. That's Chama with a double A. But kwa sasa hizo mastori ni moto sana, mimi hata siwezi ngoja. Twende tu tuanze sasa, si ndio?
Tukawacheki.
Kabisa.
Yes, remember east or west you can start anywhere. Your chama should be the best.
Is the best kabisa.
Oh yeah, kabisa. Twende tukawacheki.
Boda bodas, as commonly referred to by Kenyans, have grown to be a popular means of transport with an estimated number of 500,000 motorcycles, generating an estimate of 400 million a day.
Haya, kwa majina naitwa Sostin Wamalo Wafula. Sisi ni Njemaki Jacaranda Garden Stage na sisi ni waendesha bodaboda. Hawa ni members, tuko na group yetu ya chama na hawa pia ni members. Kama mimi ni chairman, huyu ni treasurer, hawa alafu hawa ni members tu. So tulikuwa tunataka kuwachapia story kuhusu maneno ya chama na kuhusu chama vile imetusaidia, na so far sasa sisi ni owner wa pikipiki na hata wengine ni owner na tumeajiriana sasa, sisi tumekuwa tena boss. So sisi watu hivyo hivi sasa sisi ni owner sacco. Yeah.
Today, I get to visit Banana in Kiambu to meet interesting boda boda operators. Tumekuwa tukisema vile hapa Njemakis kuna a group of men wenye wamefanya something phenomenal. So mi sitaki tu niseme mfikirie, oh, Usha anakuanga storyteller. Nataka kufind out kama ni ukweli. So nimefika ama si uko the right place? Niko Njemakis.
Go the right of the place. Yeah.
Nyinyi ndo muli invite.
Yeah.
Ehe, mkaniambia mnafanya biashara nini nini, maneno ya boda. Naona hata kuna ma activity mingi zinaendelea, biashara inaendelea vizuri.
Yeah, biashara iko poa kabisa.
Ehe.
Sisi ni wase wa bodaboda. Tunabeba hapa hivi Jemaki stage na tuko na chama, tulikuwa nataka kuambia kuhusu group yetu ya chama.
Ehe. Chama yenyu inaitwaje?
Chama yetu inaitwa Njemaki Chama Group.
Ehe.
Tulianza na like tukakaa kawa vijana watatu hivi, tukafikiria idea ya, tukatafuta idea ya kusave, kwa sababu ukisave kwa mfuko unaweza itumia, but tukaona tuanzishe chama.
Ni ukweli.
Tukaanza chama, alafu hiyo chama imekuja ika grow, tukakuja tukapata malipo hapo. So malipo hapo ndio inatusaidia sana, tuna save huko, tukisave huko inatusaidia sana mpaka sasa hizi tuko na bike. Mimi niko na bike 4, nimeandika vijana wawili pale, alafu wengine wanabebea tao delivery.
Ehe. Wewe peke yako, si hata kama chama, hiyo ni yako binafsi.
Yeah. Yeah.
Ehe, na wenzako pia nao wameweza kukuwa na boda moja mbili tatu hivi.
Yeah.
Na mimi ni kama niko na tatu, mimi sijafikia kama huyu, lakini tunang'ang'ana.
Ehe.
Najaribu tu niangalie vile, kwa sababu vile tunaendelea, ile kitu imetutoa mbali ni discipline. Tumekuwa na discipline Inatoshekana. Ndio unaona sasa hata wale tulichora sasa wao wanakaanga huko. Sasa hii kazi ya bank tunaipatia heshima yenyewe, Mungu ametujalia kwa sababu hapa tumefika ni Mwenyezi Mungu.
Aya, na nasikia kila saa unasema kuna huku na pia kuna ile stage nyingine, na nyinyi mko huku, pia kuna wengine huko. Tofauti ni nini haswa?
Tofauti ni kwamba sisi wenye tuko huku sote sisi ni owner sacco, tumejiandika wenyewe, sisi ndio wadosi, alafu wale wako huko tumewaajiri kazi. Tuko na sasa pikipiki ine pale, mimi mwenyewe niko na mbili pale, alafu pia huyu rafiki yangu ambaye tuko naye kwa chama pia ako na zake.
All right. Na kama tulivyosema ni show and tell. We are not just saying things. Lazima tukisema tuone. So wamesema wako na base ingine ya watu, place penye watu wenye hawa wameemploy sasa wako, na ningependa pia tusikie from them hii chama imewa benefit vipi, kama pia hawa wako na dreams watoke huko wakuje huku, watakuwa na boda ngapi? So come with me.
Hai, huyu ni msee mmoja wangu.
Oh, huyu ni wetu pia.
Huyu ni mmoja wetu tumechora.
Okay.
Tunaendelea na yeye lakini tunataka tujoin hiyo chama yetu.
Oh, all right. Na kazi inakupelekaje?
Si mbaya, si rahisi, ni kung'ang'ana tu.
Ni kung'ang'ana. Na pia wewe unatarajia siku moja sasa hata pia wewe ukuwe na boda yako na uajiri watu.
Lakini si mbaya vile kabisa.
Hizo ndo ni dreams zako.
Kabisa kabisa.
Na unafanya nini kuensure ufike hapo?
Well, okay, kitu najaribu maybe ni kujiekea tu hazina kidogo kidogo, kwa sababu mi sikuangi kwa chama ama kitu kama hiyo.
Uko kwa chama tena?
Ah,
Kwa nini? Na nyinyi mnafanya kazi gani?
Hakuwa amefikia hiyo kiwango, lakini sasa ndio tunajaribu kwa sababu ndio rafiki yetu yenyewe atujoin at least hata yeye akuwe member.
Ah, okay, mimi uogopa ogopa. Wajua hizi vitu zinakuanga na visanga. Lakini kuna venye ninaona nitaingia in future ama hivyo kitu kama hiyo.
So visanga unaogopa ni kama labda uchange alafu pesa ya treasurer aende nayo.
Though, iende. Si mara moja tumesikia.
Si mara moja, kuna machama moja mbili kama hiyo.
Kama wanaweka pesa kwa bank, hiyo inaweza kuwa sawa.
Okay, so hiyo ndio imeleta tofauti eh?
Hii ya kupea msee atuwekee. Hiyo hapana.
Hapo kidogo kumekuwa na tatizo, and what he's talking about actually ni kitu yenye watu wengi sana wana struggle nayo. Unajua, mkiwa kwa chama yenye mtu ni mtu tu mmoja ndo anawekea hiyo pesa, kuna uwezekano kwamba anaweza kupotea na pesa yenyu, but as wamesema wako na malipo app yenye ina make sure that sio mtu mmoja anapewa hiyo pesa, iko na records na nini. Na hata nyinyi kwa chama yenyu, wherever you are, mkitaka kuensure that kusikuwe na kupotea kwa pesa na vitu kama hizo, make sure mko na app yenye inaweza kuwasaidia governance structure na systems, na mtaweza kugrow. Aya, so nimeweza kuona pali mnafanyia biashara na nini. Nataka kujua maneno ya chama, mnapatananga pesa wapi? Eh?
So tunawapeleka place yenye tunajua, huwa tunakutana meeting mara mingi, imecool, haina kelele mingi, kwa sababu unaona
Okay. Huko hakuna
kuna kelele mingi, at least tukae chini.
Na pia tusikae tu mahali penye senye mnatoa pesa upepo iende nayo watu.
Mahali kuna yeah, exactly.
Aya, tunaweza enda basi. All right, ni hivi? Okay, sawa sawa. I can't wait to hear more about their chama. Steve ako na story moto prepared just for you.
Chop, chop. Chop, chop, chop. Cheza. Sikiza hiyo. Eh? Cheki chaka. We, we, we. Ala. Eh? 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 Ai, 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 kata kidogo kiongozi. Wow, watu wangu, mko vipi namna gani? Hapa niko ndani ya Banana, mtaani gani mahali tunaitwa kawaida. Vitu hapa sio za kawaida. Have you ever been into your lowest moments? Unashindwa nitatokaje pale chini nisonge juu. The people that I'm about to give you their story ni mambo ambayo itafanya ubaki mdomo wazi, kwa sababu ni watu ambao walikuwa wanafanya mambo hata tunaoita majina fani fani kwa streets, tunaita chokora, tunaita majina ambazo hata wewe mwenyewe ukiitwa hauwezi furahia. No, somebody came to recognize them, akawashikilia, and because of the power of a chama show, wenye pengine mnadhani kila saa tunaangalia mambo ya pesa, we have inspiring stories because of your daughters and your sons. Na wewe mwenyewe unadhani umewachwa, there's always a God. So this is Mahali tunaitwa kawaida, nakwambia hawa wanajiita Street Nicers Boys Home. Nataka tukue tunabonga nao kiongozi wetu. Uko freshi?
Niko fresh sana.
Mrembo ndio huyo.
Poa sana.
Kiongozi, mzae. Uko fiti?
Ehe, kabisa.
Leo tumesema ni hapa kawaida bana.
Ni hapa, karibuni sana.
Naona vijana wanafanya mambo. Amkia mgeni wewe.
Niko poa sana, karibu karibu. Karibu sana.
Ndio. Ah, wazi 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 kabisa. Huku ndio mnafanyia mambo?
Huku ndio tunafanyia mambo. Karibu sana, tunaitwa Street Nicers.
Street Nicers.
Ministry Transformation Center. Jina ya mtaa.
Ile ndio yote ni watu wamekuwa kwa street wote.
Hii I would say 85% ni watu wametoka kwa streets. 85%. And the beauty is these people we see in the streets, vile tunaita hizo majina, si hivyo wako. They are DJs like the one on the DJs. They are the ones who have done all this work. And I'm excited to be doing this for the last 17 years.
Wow. 17 years.
17 years.
Wewe ndio patron?
Mimi ndio patron, naitwa Juvenalis.
Mrembo hapa.
Yes, my name is Catherine Gatimo. I was also a street girl, and I decided because I cannot pay back, I pay it forward. And my dream is to rescue, partnering with people like Juvenalis and others to rescue all the street kids in Kenya.
Wow.
And it's possible.
Wow. Mnajisikia story hapa, wameshikana, wanaingia kwa street, watoto ambao hawakuwa kitu wanakuwa transformed. So let me ask you, why street kids? Na kuna watu wengi sana wanaweza shikilia, wenye hata watu wasumbua. Street kid mimi nadhani ukimwangalia kwa barabara kadi watu wakupita na simu, ndio hizo gang. How did you think of street kids that wanaweza kuwa siku moja watu wa kutajika?
Ni kama vile Catherine amesema, she was once in the streets. So kama mimi nikisema nilikuwa kwa streets, watu hawaaminingi because I was into drug abuse for 10 years. Sa hiyo drug abuse, where do you live? So normally you're always in the street kwa sababu hauna mtu wa kukushikilia. Sa vile nilitoka, I felt the burden. I lacked a mentor. So I picked three boys, and those three boys I picked, that's how the journey began. From three boys to see them change like I had changed up to now. And also, watoto wote ni watoto. Nobody wants to have to be in the streets. Watu hujipata. Na kwa sababu watu hujipata, tunawapea majina. Na that is the name I had, Chokora. So I wanted to change that narrative of hawa si chokora, hawa ni watoto kama wale wengine and they can be better. And now look at me today and what I've been doing for the last 17 years. So when you look at the creation, God did not create chokora, tajiri, maskini, alicreate sisi wote tukiwa equal. Na the moment we get that narrative, tutajua when we come together, definitely great things happen.
Yes, indeed. When we come together, great things happen. Tupatane after the break.